Nakumbuka kipindi nikiwa sekondari tulikuwa tumepewa special duty. Kuna wale watu ambao wanakuwa special sana shuleni, hawapewi kazi ngumu ngumu. Sasa mimi kazi yangu ilikuwa, tulikuwa watu wawili, kazi yetu ilikuwa ni kuchoma majalala pale shuleni, yani mashimo ya takataka. Sasa siku moja kulikuwa kuna prepo, muda wa prepo mchana, tulikuwa kuna kipindi cha mtihani kinakaribia. Sasa hicho kipindi cha mtihani tulikuwa tunataka sana kusoma na tulikuwa hatujachoma nini takataka. Tukaitwa na mwalimu, tukaambiwa kwamba nendeni mkachome takataka sasa hivi na msubiri mpaka zifanyeje, ziungue zote. Sasa tulivyofika pale tukawasha moto ili twende darasani, tukasema tuwashe moto pembeni ya nini, pembeni ya lile shimo, ili moto tuwashe moto afu tuuzime, ili tukiwasha tuondoke, moto usifike kwenye nyasi, kwa sababu nyasi zilikuwa zimeshakauka zingeweza kuungua. Sasa kwenye process ya kuchoma ule moto kuzunguka shimo ili tuwashe zile takataka, ule moto tukashindwa kucontrol bana. Tumeshindwa kucontrol ule moto, ukaanza sasa kutuacha, yani ukaanza kuwaka. Yani karibia eneo la shule zima liliungua. Kwa hiyo tukaingia kwenye kesi ya kuchoma shule. Kwa nini nimetoa hiyo story? Inatakiwa tu face changamoto tunazokutana nazo, tusizikimbie. Tatizo lolote lile tunalokutana nalo tuliface, tusilikimbie, kwa sababu matatizo yale ambayo tunakutana nayo yanatusaidia kukua. Tungekuwa tukikutana na matatizo tunakimbia, kila tatizo unakimbia, it means you can't face any challenge. Huwezi ukapambana na tatizo lolote. Kwa hiyo wewe kila siku hilo hilo tatizo litakuwa jipya kwako, lakini unavyoliface zile changamoto unazokutana nazo zinakufanya upate skills, uweze kudeal na tatizo kama hilo likitokea tena, ili upate nini ufumbuzi. Watu wengi sana tumekuwa tukikimbia majukumu, tukikimbia, tuna matatizo tunashindwa kuongea kwa sababu tunaogopa outcome za vitu vitakavyotokea. Pengine tunaogopa kudisappoint watu ambao inatakiwa tuwaface kwa muda huo, lakini inatakiwa to take responsibility kwa muda sahihi unaotakiwa. Tusikimbie matatizo yetu, matatizo yetu tujue tunatatua kivipi. Unadaiwa, una madeni, usikimbie deni, usiache kupokea simu kwa kusema kwamba huyu ananidai. Pokea simu, negotiate, ongea naye, awe na amani kabisa uweze kukubaliana naye. Kwa hiyo ni hivyo, dakika 3 zangu naona zimeisha. Kama ni mpya, subscribe kwenye chaneli yangu, utakuwa natumia dakika 3 tu kuongea vitu ambavyo vinahusu kijamii.